Kuna mengi tuliyokuandalia kwa taarifa hizi ikiwemo mahojiano kuhusiana na maradhi ya kifua kikuu. Tutakuwa naye Daktari Enos Masini kutoka kitengo cha Wizara ya Afya kinachosimamia maradhi ya kifua kikuu. Hayo yote ni katika muda usio mrefu. Kwanza tupate vidokezo. Mgeni njoo, wageni waumie. Shughuli za kibiashara zaathirika pakubwa kufuatia kuimarishwa kwa usalama wa Rais Barack Obama. Je, gari rasmi la Rais wa Marekani Barack Obama lina sifa gani za kiusalama? Na kwenye makala maalum na mahojiano tunaangazia changamoto zinazowakabili wagonjwa wa kifua kikuu na unyanyapaa unaowaandama. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Serikali ya Kenya imekosoa vikali shirika la habari la CNN kwa kutoa habari mapema leo zilizodai kuwa Kenya ni ngome ya ugaidi. Waziri wa Usalama wa Taifa Joseph Nkaissery ametaka CNN ambayo ni televisheni binafsi nchini Marekani kuomba msamaha, la sivyo serikali itaishtaki. Kwenye mojawapo ya habari zake mapema leo, CNN iliripoti kwamba wasiwasi unawakumba wa Marekani na ni kwa sababu rais wao anazuru taifa lenye visa vingi vya ugaidi. Nkaissery sasa anasema serikali ya Kenya inasubiri ombi la msamaha kutoka runinga hiyo kwa kuliharibia taifa hili sifa. Aidha, kwenye mtandao wa Twitter wa Kenya wameelezea kusikitishwa na kauli hizo za CNN. Katika masuala mengine, maeneo tofauti katika mji wa Nairobi yamefungwa kufuatia ziara ya rais wa Marekani Barack Obama. Wafanyabiashara walio katika maeneo hayo wametakiwa na maafisa wakuu wa usalama wafunge kazi zao hadi wiki ijao. Mwanahabari Hussein Mohamed amefuatilia suala la usalama hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Top of office that is done.
Ndege mbili za kijani kibichi ambazo huitwa Marine One wakati ambapo rais wa Marekani Barack Obama ameziabiri,
Sophisticated chocolate
na nyingine nne maarufu Boeing V-22 Osprey zilionekana katika anga ya mji wa Nairobi na kisha kutua katika uwanja wa JKIA. Hata hivyo, kudumishwa kwa usalama kumeonekana kuwaathiri baadhi ya wafanyabiashara hapa mjini Nairobi, hususan wanaofanya kazi katika maeneo ya Waiyaki Way, Sarit Center, Westgate na baadhi ya maeneo ya Parklands. Aghalabu eneo hili huja magari ya teksi kufuatia ukaribu wa mahoteli kubwa ya Haiba ambao huwa katika eneo hili la Westlands. Lakini kufuatia ziara ya rais wa Marekani Barack Obama, eneo hili limesalia mahame.
Kazi imeharibika, hakuna kazi hapa. Kutoka asubuhi, si ni kukaa tu. Tumeambiwa kazi ni kufunga mpaka Monday.
Hey, kazi ni mbaya mbaya kabisa juu wajua kama vile tulikuwa tumezoea sasa, kama siku ya leo wajua ni mawikendi hivi eh. Sasa tulikuwa tunatamani watu watakuwa wakituita tuenende. Sasa unaona tumeambiwa tufunge kilazima. Kama sisi hakuna vile tunaweza fanya hata ama kuingilia vitu kama hizo zake, ona kama ni mahali analala ama zile shughuli sisi tungeachiliwa kwanza, tubebe wananchi wale wanataka kuenda shughuli, wana kuna watu maybe wanataka kuenda hata kwa hiyo meeting, wajua.
Taswira hii ya watu waliokaa bila kufanya lolote inaweka wazi hali halisi ya uchumi wa taifa hili utakavyoathirika katika eneo hili kwa siku tatu atakazokuwa humu nchini rais wa Marekani. Maduka katika maeneo hayo yalifungwa. Si hayo tu, bali pia hata baadhi ya makampuni na hata shule zimefungwa wakati wa ziara hii ya rais wa Marekani. Zaidi ya maafisa 10,000 pamoja na wengine wa ujasusi chini ya amri ya maafisa kutoka Marekani wamewekwa ili kudumisha usalama hapa Nairobi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia na hayo, taarifa kutoka Washington zinaashiria kuwa rais wa Marekani Barack Obama huenda hatakutana na naibu wa rais William Ruto katika mkao wa kibinafsi wakati wa ziara yake nchini Kenya. Katika mkutano na wanahabari ulioandaliwa White House, mshauri wa masuala ya usalama aliwaambia wanahabari kuwa Obama hatakutana na naibu wa rais katika mkao wa moja kwa moja kutokana na kuwa ujio wake unatokana na uwalishi wa serikali kwa jumla.
I don't think he has any plans for any separate engagements with him. He is a member of the government, so I imagine that he may be present at some of the events.
He is coming to meet the government that is in place, that includes all of us. So I think the question you're asking is pretty irrelevant, because last I recall, the deputy president was part of this government. So we shall all be meeting and proceeding with what we need to do. The business is between the United States and Kenya, and the strengthening of our already very strong relationship and partnership between our two countries.
Karibu tena. Kauli za wenyeji wa Nyeri kuhusu ujio wa Rais Obama nchini ni kwamba wanatarajia kuwa sekta ya kilimo itakuwa zaidi kufuatia mikataba ambayo huenda ikapitishwa na baadhi ya wawekezaji watakaoandamana na Rais Barack Obama. Kaunti ya Nyeri inataka kupewa idhini ya kuuza bidhaa zake za kilimo moja kwa moja kwenye masoko ya Marekani. Carol Nderi ana taarifa zaidi.
Wingu la Obama Mania si nzito katika kaunti ya Nyeri ikilinganishwa na maeneo mengine ya nchi,
Sisi tutasikiza, alafu aende, tukae vile tunakaa.
huku shughuli za Nyeri zikiendelea kama kawaida. Hata hivyo, haimaanishi kuwa Wananyeri hawana matarajio yoyote. Gurudumu la uchumi wa Nyeri linasukumwa na kilimo. Iwapo Rais wa Marekani Barack Obama atafanikisha mauzo ya moja kwa moja ya bidhaa kama kahawa na majani chai kutoka Kenya hadi Marekani, wenyeji wa Nyeri wanasema hili ni jambo litakalofana.
Of course, he loves some meetings and business meetings. Maybe he can get us opening for markets out there.
Ni mambo ya ukulima tu kama mambo ya kahawa na chai.
Ukulima atuchimbie damu za maji.
Kauli inayosisitizwa na kaimu waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyeri, Dr. Charles Githinji.
Hii ni nafasi mzuri sana wapate kujua hii Nyeri iko wapi, hii kahawa ambayo inakuwa nambari moja kwa dunia iko wapi.
Dr. Githinji anaeleza kuwa kwa maoni yake, uhusiano baina ya Kenya na Marekani unafaa kuwa wa nipe nikupe na wala sio tu kwa Kenya kusubiri msaada kutoka Marekani. Huku akitoa mfano wa namna Kenya inavyoweza kusaidia nchi nyinginezo.
Ni hapa Kenya hii jabu la mtandao wa pesa inaitwa M-Pesa ilitoka hapa Kenya.
Wenyeji wa Nyeri vilevile wanasema kuwa ugaidi umekuwa kero kubwa na hivyo Marekani ina misuli tosha.
We are all optimistic that something good will come out of the visit.
Kupigana na terrorist, sababu hiyo watu wanasumbua sisi sana.
Tuseme kama sasa kuna ile laptop project ya laptops, ile ilikuwa ya laptops. Wewe mwenyewe akitaka kuhifadhi ni mara moja tu.
Ni atutengenezee mambo ya hospitali. Kuhusu hii machini, hata machini ya kutibu magonjwa ya kansa.
Upande wa afya, Nyeri na eneo la kati kwa jumla linaongoza katika magonjwa yasiyoambukizwa. Dr. Githinji anasimamia pia afya, anasema kuna machache ya kuigwa kutoka kwa mfumo uliobuniwa na mpango wa Rais Barack Obama nchini mwake, Obamacare.
Tumefanya ile tunaita paperwork yote, na tunajua inaweza gharimu kama bilioni 5, bilioni 6 kuitengeneza.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na ambaye pia ni mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji anaona manufaa ya ziara ya Obama.
Certainly the strategic security interests of the United States and Kenya are overlapping, and we'd wish to see, as President Obama visits Kenya, we'd wish to see a commitment by the United States of America to continue to support Kenya's fight against terror.
Namna basi, wakazi wengi wa Nyeri wanauliza maisha yao yatabadilika kwa njia gani kwa ujio wa rais wa Marekani Barack Obama, lakini wanasema cha mno ni kuwa uhusiano baina ya Kenya na Marekani uboreke, hasa katika upande wa uchumi. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Gari aina ya The Beast litakalombeba Rais wa Marekani Barack Obama punde tu atakapowasili humu nchini liliwasili hapo jana na kuwaacha Wakenya wengi na mshangao kuhusu muundo wake maalum. Lofty Matambo analichambua gari hilo lililotengenezwa mwaka 2008 likiwa na uzito wa tani 7.
Ilianza kama fununu, The Beast, The Beast liko jijini. Jana mwendo wa saa 12:30 hivi shughuli zikaduazwa. Kisa ni kuwasili kwa gari hilo atakalolitumia kesho Rais Barack Obama, Cadillac One Limousine, ukipenda The Beast jina la kubandikwa. Habari zilienea kama fununu, lakini chimba chimba zetu zimethibitisha kwamba The Beast halitumii mafuta yoyote spesheli, lilipitia katika kituo cha mafuta cha Shell Westlands.
Yesterday, as we were just standing like this, the car came in. We thought they were going to Sankara Hotel. Only our Kenyan policeman coming in to tell us these cars are coming here to fill, so we need an empty space on the forecourt.
So ile askari walituambia tunataka kufuel. Tukashangaa, the Beast, Westlands, Shell. Ndio zikaingia zote, tukazidirect kwa pump. Wenye walikuwa wanaendesha ile magari ya wazungu wenyewe wakashuka. Ndio wakatuuliza kama tuko na mafuta ya high octane. Of course tulikuwa nayo, tulikuwa na V-Power, tuko na high octane. Wakatuuliza kama wanaweza lipa na Visa card, tukawaambia ndio. Ndio tukawafuelia full tank, na kila mtu alikuwa anatoa kadi yake ana swipe. Ya kushangaa tuliona ile card holder jina inatoka US government. Yes.
Na ukahisi vipi?
Kwa saa hii ni gari ya kipekee sijawahi ona. Hiyo miaka yote nimefanya kwa station sijawahi ona gari kama hiyo.
Limetengenezwa na General Motors mwaka 2009, muundo wa mwaka 2008, lina viti 7, mitambo ya kitengo cha mawasiliano aina ya Cadillac Limousine. Halina jina maalum la muundo.
The fact is it's bomb-proof. It's immune from chemical and biological weapons because it has what's called an overpressure system, which basically works as air conditioning or climate control inside the vehicle.
Bei yake haijatajwa, lakini aina hii ya limo hugharimu dola za Marekani milioni 1.5, yani shilingi milioni 150. Ni salama kuliko gari jingine duniani. Huepuka silaha za kemikali za kibiolojia.
7, it's been modified beyond belief so that the president can sleep on it, work on it, communicate with the Pentagon. In other words, it is designed with a command and control facility so that if the president had to initiate a nuclear war, they could do it from there.
Ina akiba ya damu aina ya rice na vile vile akiba ya hewa yani oksijeni. Ina uwezo wa kuwasilisha ujumbe wa dharura hadi White House. Ni baadhi tu ya fursa na tunuku adimu ambazo Wakenya wanazishuhudia kutokana na ujio wa Rais Barack Obama.
Kwa takriban saa 8 barabara kuu ya Mombasa hapa jijini Nairobi itafungwa hapo kesho, huku wengi wakiangalia barabara hii kama yenye umuhimu mkubwa kwa uchumi wa taifa hili. Je, kufungwa kwake kunatoa taswira gani na Wakenya watakaoathirika wamejitayarisha vipi katika kukabiliana na hali hii? Francis Mtalaki amekuwa katika barabara ya Mombasa na anatupa tathmini kamili ya hali hiyo.
Kuanzia saa 8 hapo kesho hakuna gari wala pikipiki ambayo itaruhusiwa kupita hapa katika barabara ya Mombasa, barabara ambayo wengi wanaitizama kama kitovu cha uchumi wa taifa hili. Hivyo basi, iwapo utakuwa hujapita katika barabara hii kwa muda wa saa 8 hadi saa 4 usiku, utalazimika kusalia hapa. Ni hatua ambayo inatazamiwa kuleta msongamano mkubwa wa magari kuanzia hapa kuelekea Mlolongo, Athi River hadi Machakos na kuelekea. Ni tathmini ambayo inazua mkanganyiko na mahangaiko kwa wanaotumia barabara hii, lakini kama ilivyo katika darubini yetu kwa muda wa saa hizo 8, hali itakuwa kama hivyo tuliokumbana nayo hapa Mlolongo. Ina maana uchukuzi utaathirika pakubwa, na hasa wale ambao watakuwa wanatoka katika kaunti za Makueni, Machakos, Taita Taveta na Mombasa, na safari zao hutumia zaidi ya saa 8. Basi ni wazi endapo utatoka katika kaunti ya Mombasa muda wa saa 1 asubuhi, kufika kwako Nairobi ni saa 6 usiku hivi.
Kazi ya leo nitaona itakuwa ngumu, sioni venye tunaweza pita Mombasa Road na itakuwa imefungwa yote. Kwa hivyo wadozi wasitarajie pesa.
Siku yangu kesho naona itakuwa mbaya, hata naona nitalala njaa, watoto wangu watalala njaa. Hiyo masaa 8 hiyo ni pesa mingi sana kusema kweli. Kuja kwake hakutanifaidi na lolote, utaniumiza tu mimi kama Mkenya wa kawaida.
Kwa madereva wa trela ambao kila mara hulazimika kutumia zaidi ya saa 36 kufika Nairobi, wanasema mipangilio yao itaathirika pakubwa.
Inaathiri kwa sababu sasa mzigo haitafika kwa time, labda imeuzwa inahitajika haraka.
Tunapoweka jamu energy inazidi kuisha. Umeona? Kwa hiyo ukipata breakdown kama hizo, yani inakuwa inatuathiri sisi madereva.
Iwapo ni lazima basi utoke nyumbani mwako, ramani hii ni yako wewe mtazamaji kutafuta njia mbadala ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi kwa kutumia baadhi ya barabara ambazo magari mengi huenda yakaelekezwa na maafisa wa trafiki. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukisalia na hayo, huku ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kuwasili nchini Kenya kwa Rais wa Marekani Barack Obama, wafanyabiashara katika eneo la Nyanza wanazidi kuuza bidhaa zinazohusishwa na picha za rais huyo kama vile fulana, kofia, bendera, vitambaa na hata picha za Obama. Na kama mwanahabari wetu eneo la Nyanza Victor Ugali anavyotueleza, wafanyabiashara wengi wameelezea kufaidika kwao kutokana na ziara hii ya Obama.
Katika barabara ya Kenyatta jijini Kisumu, nyota 50 na mistari 13 kwenye bendera ya Marekani zinatambulika kwa umbali. Tangu kutangazwa ziara Rais Obama, bendera hizi zimekuwa zikiuzwa katika sehemu tofauti za mji wa Kisumu. Kando na bendera, wafanyi biashara wanauza tisheti zenye picha ya Obama, beji, kofia na mapambo mengine. Katika picha zetu na mpiga picha Nicholas Mburu kwenye barabara ya Oginga Odinga, tunakutana na mchuuzi wa picha Alfonso Cheng. Anatuelezea kuwa kwa siku yeye huuza picha 10, lakini tangu ziara ya Obama itangazwe amekuwa akiuza zaidi ya 20 kwa siku, huku moja ikinunuliwa kwa shilingi 150.
Biashara iko sawa leo, kama venye Obama inakuja hivi, ya Obama tunauza kwa wingi sana sasa hivi kushinda hizi zingine.
Kando na Alphonse, mwingine anayenufaika kwa ziara hiyo ni Lawrence Oyange. Oyange ni mwigizaji jijini Kisumu na tisheti zake zenye uso wa Obama zimekuwa kivutio cha wengi.
Sasa hii ndio kitu inauza. Obama is big. Ukiangalia hapa nina kimag, alafu kuna pia key holders nilikuwa nimemake though hazijakuwa ready, na kuna t-shirts. T-shirts ndio zina sell.
Kwa mujibu wa Lawrence, ambaye jina lake la kimajazi ni Jaka Kamega, wateja wake sio wa Kisumu pekee bali pia miji jirani ya Dar es Salaam nchini Tanzania na Kampala nchini Uganda.
Ina depend na demand. Kama saa hii Obama saa hii vile ni mbig, zile nishauza about 80 pieces, na bado umeona watu wanakuja, bado mtu anakuja anasema hii size ni kidogo, nikirudi by 4 nataka. So saa hizi demand ziko mob. In fact hizi ziko hapa zote, kuna wenyewe wanakuja kuchukua.
Barack anatarajiwa nchini hapo kesho. Huku taifa nzima likisubiri kuwasili kwa rais wa Marekani Barack Obama, kuna baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili la Nyanza ambao wamechukua fursa hii kuboresha biashara zao. Victor Ogale, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, taarifa za KTN leo haziwezi kuwa kamili bila sisi kujifunza lugha ya Kiswahili. Basi leo tujifunze neno ujasiriamali lina maana gani? Tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ujasiriamali. Ujasiriamali ni neno linalotoa maana ya uzinduzi au uanzishaji wa biashara au uwezo wa kujiajiri. Mfano katika sentensi, Rais Barack Obama atawasili nchini kesho kuhudhuria kongamano la ujasiriamali. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Baada ya kichapo cha bao 1-0 katika awamu ya kwanza kwenye raundi ya tatu ya kinyang'anyiro cha kufuzu kwa Olimpiki mwaka ujao dhidi ya Banyana Banyana kule Afrika Kusini, kikosi cha kinadada wa Kenya cha kandanda kimerejea kambini kwa maandalizi yao ya mechi ya marudiano. Na kama anavyoarifu Moses Wahisi, the Starlets wana ari ya kuibuka washindi.
Baada ya kulazwa 1-0 dhidi ya Banyana Banyana kwenye mkondo wa kwanza katika raundi ya tatu ya kinyang'anyiro cha kufuzu kwa Olimpiki mwaka 2016, The Starlets, kikosi cha Kenya kimerejea mazoezi yao wakijiandaa kwa mechi ya marudiano. Kando na kuwa na changamoto za usafiri katika awamu ya kwanza, matumaini ya wachezaji hawa ni kuwa na matokeo yatakayofana.
Haitakuwa ngumu this time juu tushalearn opponents wetu. Alafu the only thing ile tutado ni kuattack, more of attacking ndio tupate hizo goals.
We do believe in God, no matter the difficulty and also the effort coach may put. And Machakos being our home ground, Tumepractice hapo, tumechezea hapo na ni advantage kubwa sana.
Banyana Banyana ililaza Gabon 8-2 katika raundi ya pili, na kwa wengi matokeo yao dhidi ya Kenya hayakuridhisha. Chini ya ukufunzi wa David Ouma, kikosi hiki kinatarajia mashabiki wa nyumbani watawapa motisha na wachezaji wake nao watamakinika na kuibuka washindi sawia na mechi yao dhidi ya Botswana kwenye raundi ya pili.
Tuna prepare hapa ku overturn tables against South Africa na tukuwa washindi. Kitu muhimu, mechi ishindwe na dakika ya kwanza. Mechi inaweza shindwa hata kama imebakia dakika moja. So mimi ndaomba wakuja pale wa support wasichana all through mpaka dakika ya mwisho.
Hata hivyo, uzoefu wa Afrika Kusini katika michuano ya kimataifa sio tishio kwa Starlets.
Ni ukweli wana so much experience, hii hatujakataa, lakini we are not worried about that kwa sababu football ni 11 versus 11 na ball inaanguka kila mahali.
Katika raundi ya kwanza, bao la Afrika Kusini lilifungwa na beki la Bohang Ramalape katika dakika ya 76. Kibarua kitakuwa ni kigumu kwa mabinti wa Kenya pale ambapo watakuwa wakitafuta ushindi wa mabao mawili bila jibu dhidi ya Afrika Kusini katika mechi yao ya marudiano. Hata hivyo, mabinti hao wana ari ya kuwa watatamba na baada ya mechi hiyo wao ndio ambao wataibuka washindi. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya dunia kwa wanariadha chipukizi ambayo yalikamilika siku ya Jumapili jijini huko Colombia. Wanariadha walioshiriki mashindano hayo ya chipukizi walirejea nyumbani mapema hii leo, huku Kenya ikitarajiwa kuanza rasmi maandalizi ya makala ya mwaka 2017 ambayo yatafanyika katika uwanja wa Nyayo.
Timu iliyowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya riadha kwa wanariadha chipukizi hatimaye imewasili nyumbani baada ya kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Marekani. Na kama ilivyo desturi, timu hiyo ilikaribishwa kwa nyimbo na densi.
Nimesikia vizuri kwa sababu watu wamekimbia vizuri mpaka wanafunzi wote wamekuja kunijia mpaka.
Mbio ilikuwa sawa, ingawa tu ni climate tu hatukuwa tumezoea ya ng'ambo, lakini vile tulikimbia tu vile tuliweza. Yeah.
Huku wanariadha wengi waliowakilisha Kenya kwenye mashindano haya wakiwa ni wanafunzi, matumaini yao ni kuwa wataendelea kung'ara hadi siku za usoni.
Na Kenya inaendelea kuenda juu, yeah. Si kama last time. Ukiona hata last time Kenya walikuwa wamechukua number 3, lakini this time tumeimprove, tumechukua number 2. Saa ya 2017 naona tena Kenya wanaweza hata chukua position 1.
Next year nitakuwa na participate kwa nini junior cross country, nitaingia cross country alafu nitaingia 5000, lakini sioni kaa ni ngumu sana kwa sababu inategemea na mazoezi nitafanya.
Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha chipukizi makala ya mwaka 2017, na changamoto sasa ni kwa shirikisho la riadha nchini kuhakikisha kuwa Kenya itawakilishwa na kikosi thabiti.
And so that calls for us to organize a new team. And we want to work very closely with the Ministry of Education, the Ministry of Sports, and ourselves, so that we get a team that can be built between now and 2017.
Baada ya kukamilika kwa mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha chipukizi, macho sasa yataelekezewa mashindano ya dunia ya riadha ambayo yatafanyika mjini Beijing mwezi ujao. Lynn Wachira, KTN.
Mtazamaji, taarifa za KTN leo hazijamalizika, kwani kama unatutazama kwa runinga ya KTN News, tunaendelea na mahojiano kuhusiana na kifua kikuu. Ishara za kifua kikuu ni zipi, ama unajua tu kukohoa? Tutaweza kuongea naye Daktari Enos Masina kutoka Wizara ya Afya. Usiende mbali.